Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi huu wa 8, imebaki siku moja tu ya mwisho ya kesho, tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya Nane Nane ambayo ndio sikukuu ya wakulima. Hiki kitakuwa ni kipindi kimoja kabla ya cha mwisho. Kwa hiyo yale mambo ambayo utaona katika kipindi hiki, kwa wale ambao ni wakazi wa hapa Simiyu, asubuhi mjihim tangu mapema kabisa mje kuhudhuria katika maonyesho haya. Karibuni. Tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR. Nimeingia kwenye mabanda yaliyoko chini ya Wizara ya Kilimo na niko kwenye wakala wa mbegu za kilimo ASA. Wanakuja na ujumbe ule kabisa, wekeza katika mifugo, kilimo na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda. Ndani ya banda la ASA, wapenzi watazamaji, mnaweza mkaona kuna mifuko mbalimbali ya mambo ya mbegu. Kuna taarifa kuhusiana na mbegu, lakini pia wamezileta mbegu zenyewe kabisa na nitaweza kuziona. Na pia huko wana mabango yenye machapisho yakionyesha mbegu mbalimbali, zikiwa zile mbegu za yale maembe maarufu sana, ambao mbegu mwembe mfupi mfupi na maembe yanaanza kutokezea. Sasa hapa ndani mnaweza mkaona jinsi walivyopanga mbegu, na kuna maofisa wa ASA. Naomba kwanza tuwatambue tu majina yao.
Naitwa Johnson Tilia, ni afisa masoko wa ASA.
Naitwa Tumaini Maganga, ni meneja masoko wa ASA.
Naitwa Revocatus Sinyora, ni afisa kilimo.
Naitwa Sofia Kashenge, kaimu mtendaji mkuu wa Wakala wa Mbegu ASA.
Tukianzia kwako Sofia Kashenge, kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu, hebu tueleze kidogo huu wakala wa mbegu ni nini na hapa mmetuletea nini,
Wakala wa Mbegu ni moja ya wakala ambazo zimeanzishwa na serikali. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wakulima wa Tanzania wanapata mbegu bora na kwa bei iliyo rahisi. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuchukua mbegu ambazo zimetengenezwa katika vituo vya utafiti vya serikali na kuzizalisha kwa wingi na kuzipeleka kwa wakulima kwa bei iliyo nafuu. Kwa sisi ni kuhakikisha kwamba tuna distribute mbegu kutoka kwa utafiti kumfikia mlengo ambaye ni mkulima kwa bei ambayo ni ndogo.
na labda ili kujitambulisha kwamba nyinyi mnapeleka mbegu bora, wakulima wanatakiwa wafanye nini ili kuzitambua hizi sasa ndio mbegu za wakala wa mbegu, kwa hiyo ni mbegu bora?
Mbegu zetu zina alama. Zina alama ya nembo ya ASA, ASA kwa maana ya Agriculture Seed Agency. Kwa hiyo kwenye mifuko yote ya mbegu zetu utaona nembo hiyo, na pia zimethibitishwa na mamlaka ya udhibiti wa mbegu ambao ni TOSCI. Kwa hiyo ni mbegu bora, na mara nyingi tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba zinakuwa na ubora unaostahili. Tunafanya kazi kwa karibu sana na watafiti na kuhakikisha kwamba basi kile kinachotoka kutoka kwa mtafiti kwenda kwa mkulima basi ndicho anachostahili kupata. Kwa maana hiyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunajibu yale maswali ambayo au shida ambazo mkulima anazo, hasa katika mambo mbalimbali kama zinazowahi, zinazovumilia shida mbalimbali, zenye uvumilivu wa ukinzani na wadudu. Kwa hiyo tunatoa zile mbegu ambazo zinajibu hasa majibu kwa ajili ya wakulima.
Wapenzi watazamaji, hii ni taarifa nzuri sana kutoka kwa kaimu mkurugenzi mkuu wa ASA kwamba wao zile mbegu ambazo ASA wanazitoa ni mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti kwa ajili ya mazingira ya Kitanzania. Kwa nyinyi wakulima, mkienda kwenye maduka ya kununua mbegu na pembejeo za kilimo, ulizeni kwanza mbegu za ASA. Mkiona mahali mmezikosa, ndio tafuteni hizo mbegu nyingine, kwa sababu utakuja kununua mbegu kumbe za Ulaya au mbegu za nchi nyingine yenye baridi, ukaona mazao hayaoti, shamba halijai, unalaumu mbegu, kumbe umenunua mbegu sizo. Tutembeze sasa katika banda la ASA ili muweze kuona aina mbalimbali za mbegu, tukizungumza na ofisa ASA wakituelezea kuhusu mbegu hizo. Kwa kuanzia hapa tunaona mbegu nyingi nyingi, ni nini hasa ambacho kiko hapa mbele kwa kifupi tu?
Asante. Tunazalisha mbegu za aina mbalimbali na mbegu hizi ni kuanzia zile mbegu za nafaka ambazo ni mahindi, mtama pamoja na mpunga. Na mipunga hii imegawanyika katika aina kuu mbili, mpunga wa bondeni na mpunga wa nchi kavu. Na vile vile tuna mbegu za mafuta ambazo ni alizeti aina ya rekodi ambayo ni mbegu inafanya vizuri sana, na vile vile tuna mbegu za ufuta hususan ufuta mweupe ambao unaitwa Lindi 2002 ambao nao unafanya vizuri sana sokoni. Vile vile tuna mbegu za mboga mboga ambazo ni kama nyanya, figiri, nyanya chungu, bamia. Vile vile tuna mbegu nyingine ambazo ni za mikunde, choroko pamoja na maharage. Mbegu hizo zote tumeziandaa vizuri kuhakikisha kwamba zinamfikia mkulima katika viwango vinavyotakiwa.
Kwa hiyo tunakaribisha sana wakulima waweze kufika mahali hapa na kuweza kujipatia mbegu bora ambazo zimethibitishwa na TOSCI, ambazo zina uotaji mzuri na mazao mazuri kwa ajili ya kumkomboa mkulima kutoka kwenye kipato kidogo kwenda kwenye kipato kikubwa.
Afisa masoko, ulikuwa unatuambia nini kuhusiana na mambo ya masoko na mbegu zenu zinafanyaje sokoni?
Nashukuru sana. Kwanza kabisa labda ningeshukuru kwa ASA kupata nafasi ya kufika hapa Simiyu na kuwataka wananchi wote kwa ujumla wa mikoa mitatu ambayo iko katika kanda hii ya Shinyanga, Simiyu pamoja na Mara kuchangamkia hii fursa ya kuja katika banda letu na kuweza kujipatia mbegu bora. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza ambacho nataka niwape taarifa ni kwamba tuna mbegu ambayo ni mbegu bora iliyothibitishwa ambayo inafanya kazi vizuri sana ya alizeti ambayo inaitwa kwa jina ya Records. Mbegu hii imekuwa sokoni kwa muda mrefu na inafanya vizuri sana, na ukiangalia mazingira ya mikoa hii mitatu ambayo nimeitaja ni mikoa ambayo ina mvua kidogo hafifu. Kwa hiyo kwa mbegu hii ni mbegu bora sana na inaweza ikafanya vizuri mno. Kwa bei yetu kama bei, mbegu hii ni kilo 2 ambayo inatosha ekari moja, na mbegu hii unainunua kwa shilingi 7,000 tu kutoka kwenye banda letu hapa ukifika kwenye banda letu. Na kwa upande wa uzalishaji wa mbegu hii inatoa takriban kilo 600 katika ekari moja, na hizo kilo 600 tukienda kuzichakata, mkulima ana uhakika kupata lita takriban 200 za mafuta. Na ukiangalia bei ya soko, labda kwa mfano tukichukulia bei ya soko inaweza kawa shilingi 4,000 kwa lita. Maana yake unazungumzia mkulima ana uhakika kupata 800,000 katika ekari moja akilima mbegu hii. Kwa hiyo naomba sana niwatake Watanzania wenzangu na wananchi wote kwa ujumla na wakulima katika ukanda huu waweze kufika na kuweza kupata mbegu hii ambayo inaweza kuwatoa kiuchumi. Na dhana kubwa kabisa ambayo hata Mheshimiwa Rais anasisitiza ni kwamba ni uchumi wa viwanda na tuende kwenye uchumi wa kati ili watu waweze kujikimu katika maisha yao. Kwa hiyo hii ni mbegu ambayo inaweza kawatoa kwenye hilo. La pili ni kuna mbegu ambayo ya mahindi, ni mbegu ambayo nayo inafanya vizuri. Bei yake ni shilingi 5,000 tu kwa kilo 2, na kwa ekari moja ni wastani wa kilo 8 kama ni shilingi 20,000. Na mbegu hii ni mbegu nzuri ambayo ni ya muda mfupi. Kwa hiyo kwenye maeneo haya ambayo mvua zinakuwa sio nyingi, basi ndio kipindi kizuri cha kuweza kupata mbegu kama hii, kwa sababu mvua sio nyingi, kwa hiyo na mbegu yenyewe haikai muda mrefu shambani. Kwa hiyo inakomaa ndani ya miezi miwili na nusu. Na kwa upande wa uzalishaji natoa takriban gunia 10 mpaka 15 za mahindi. Kwa hiyo naomba niwatake wananchi wa Simiyu wamepata fursa na waichangamkie hii fursa, kwa sababu ASA ni chanzo cha mbegu bora nchini
Na mimi nadhani wale wakulima wowote ambao mnaangalia kipindi hiki mlioko Simiyu, Shinyanga, Bariadi, hata Bunda, kwa vile Nane Nane siku ya mwisho iliyobakia ni kesho. Kesho hakikisheni kabisa asubuhi asubuhi mmejihimu break yenu ya kwanza kwenye viwanja vya Nane Nane hapa Nyakabindi ni kwenye banda la ASA muweze kuangalia mbegu. Na kitu kizuri kuhusu hizo alizeti ambazo wamezungumza afisa masoko, kiukweli lazima tukubali, Tanzania tunatia aibu. Tunaagiza mno mafuta ya kula wakati tuna alizeti nzuri ya kutosha kutengeneza mafuta ya kuwatosha Watanzania. Tatizo ni moja tu, wakulima wa alizeti hawatumii mbegu bora, wasindikaji wa alizeti hawana mashine bora za kukamua vizuri zile alizeti, na matokeo yake hatuna viwanda vya kutosha kuzalisha mafuta ya kutosha. Lakini tukiwatumia vizuri ASA tunaweza tukajikomboa kabisa katika upande wa mafuta.
kabisa.
Sasa niko katika meza, kwenye hii meza mnaweza mkashuhudia baadhi ya mbegu mbegu ninazoziona hapa. Hebu tueleze kidogo, hizi ndio hizo mbegu bora miongoni mwake?
Ya, ni kweli kabisa, hizi ni miongoni mwa mbegu bora ambazo tunazizalisha. Kwa mfano huu ni mtama ambao huu unaitwa Wahi wa siku 75 na huu ni wa siku 90 ambao unaitwa Masia ambao nao umezalishwa Morogoro.
Ama yes, asante.
Pia tuna mbegu, kwa mfano wa mbegu ya alizeti ambayo nimetoka kuionyesha hapo mwanzo. Hii ni sahani ya ukifuata njia bora za kilimo kama inavyotakiwa, kuanzia kwenye nafasi kwa mche na mche, mstari kwa mstari, kuweka mbolea inavyotakiwa na kufanya palizi inavyotakiwa. Hii ndio sahani ambayo unaweza kuipata kwa shina moja, ambayo kwa kweli ukiangalia maeneo mengi au mashamba mengi ambayo tunapita ambayo watu wanalima, ni asilimia chache sana unaweza kupata kitu kinaweza kutoka namna hii. Sasa inategemea, inaweza kawa ni mbegu hizo nyingine, lakini rekodi kama rekodi inatoa kitu kama hiki. Kwa hiyo ukiona kitu kidogo huko unapopita kwenye mashina mengine, basi ujue hiyo sio rekodi, itakuwa ni mbegu ya kampuni nyingine.
Mheshimiwa Waziri Tizeba, tangaza watu ikibidi wakulima wa alizeti lazima wanunue mbegu za ASA ili watu wote tulime alizeti ya record. Watu wanalima vya alizeti vimekondeana kondeana huku mbegu nzuri ziko hapa ASA, au vinginevyo isije kawa Nyinyi hasa mnashindwa kuzisambaza kuwafikia wakulima. Kwa hiyo watu wanajikuta huko wananunua kilichoko sokoni.
Hapana, siwezi kusema kwamba tunashindwa kuzisambaza. Hizi mbegu zinasambazwa, na kwa mfano sasa hivi tumejipanga kuweza kufika at least katika kanda zote Tanzania.
Kwa hiyo watazikuta.
Kwa hiyo hizi mbegu wategemee watazikuta sokoni. Kwa hiyo tumejipanga kwenda Mbeya, kwenda kanda ya kati, kwenda mpaka kaskazini.
Asante.
Kwa hiyo hii mbegu itakuwepo sokoni muda si mrefu. Baada ya Nane Nane tu tunaanza kuangalia jinsi gani ya kuzifikisha huko zinapotakiwa.
Safi kabisa. Na kuna meza na ina vimbegu mbegu sasa vidogo vidogo. Kaka, tuambie tunavyoviona kwa kifupi tu nini?
Ya, hizi mbegu ambazo ziko mbele yako hapa kwenye meza ni mbegu mbalimbali za mboga mboga. Tuna mbegu za nyanya aina ya Tanya ambayo ni bora kabisa, ambayo mkulima akiitumia kwa ekari anaweza akapata tani 16 hadi 24. Zinapatikana hapa kwenye banda letu, ni bora kabisa. Pia tuna mbegu nyingine ni figiri ambayo pia mkulima akiitumia vizuri kwa ekari atapata mavuno ya tani 16 kwa ekari. Inapatikana hapa kwenye banda. Tuna bamia ambayo pia mkulima akija hapa atapata mbegu bora hii ambayo inatumia siku 60, miezi miwili. Pia tuna mchicha lishe unapatikana hapa kwa bei nafuu kabisa, ni siku 21 unaendelea kupata majani. Pia tunautumia katika ndio mchicha lishe unaweza ukautumia baada ya siku 21 unatumia majani kama mboga, na ukikomaa kabisa unapata mbegu zake unazitengeneza, tunazitumia kwenye lishe, tunachanganya na nafaka.
Ndio huu mchicha lishe. Watazamaji, angalia hivyo vimbegu vya mchicha. Sasa ukiviona vimbegu vya mchicha vilivyo vidogo alafu vinakuja kutoa mchicha mkubwa, na tunaambiwa hata ubuyu ulianza hivi hivi kama mchicha. Kwa hiyo msishangae kuona mbegu ni ndogo lakini zinakuja kufanya mambo makubwa mazuri. Mbegu zenu zinapatikana kweli katika maduka ya mbegu na pembejeo za kilimo?
Ya, mbegu zetu zipo na tunawaambia wakulima zinapatikana, waje wanunue mbegu za ASA, ni mbegu bora.
Haya. Jamani wakulima wa Tanzania, mkienda popote kununua mbegu, hakikisha unaulizia kwanza mbegu za ASA. Ukikosa mbegu za ASA, ndio nunua hizo mbegu nyingine huko ulikozikuta. Tunaonyesha sasa baadhi ya vipando katika hizo mbegu za ASA ambazo zinaonekana kabisa hapa. Kama mnavyoweza mkaona kuna Valencia, kuna Malkia. Niko sasa hapa nje ya banda la ASA, kuna sehemu ambayo naona kuna mbegu mbalimbali mpaka za machungwa, mpaka za apple, mpaka za Red Indian, mpaka za Tommy. Jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Livard Wilson Mbalinga, ni afisa kilimo kutoka ASA.
Hebu tueleze kidogo hiki tunachokiona hapa nje ni nini?
Haya, twende upande, tunaanza na hapa. Hii hapa hii ni michungwa aina ya Valencia. Yenyewe hiyo michungwa inakomaa kwa siku kwa miaka 2.5. Na hapa mbele yetu hapa kati kuna aina ya mipapai ambayo inaitwa Malkia. Yenyewe inachukua miezi 6 kukomaa. Hapa tulipo upande huu kuna aina mbalimbali za miembe kama inavyoonekana hapa. Nayo miembe inachukua miaka 2.5 kukomaa. Kuna aina 9 za miembe ambayo inaonekana hapa. Kuna miembe inaitwa Red Indian, kuna miembe inaitwa Tommy, kuna miembe mingine inaitwa Kenti, mingine inaitwa Palma, mingine Alfonso, mingine Kenti, mingine Keita ipo kule.
Sasa nikiangalia karibu kila miche inaonekana kama imefungwa bandage, kama ina vidonda hivi. Hii nini? Kila mti unaona kama umefungwa kwa bandage na kama una kidonda hivi. Imeumizwa ama imefanywa nini hii miche?
Hapana, hujaumizwa, bali hapa kuna kitendo ambacho kimefanyika kinaitwa budding. Kwamba kuna aina mbili hapa za mimea. Kuna mwembe ambao kwamba ni mbegu aina mpya ambayo kwamba ya kisasa, na mwingine ambao upo huku chini ni mwembe ambao kwamba wa kizamani. Huu hapa ambao upo huku juu ambao kwamba tumeufunga ni wa kisasa, ambao wenyewe kwamba ukiupanda unatumia miaka 2.5 kukomaa. Na tumefanya hivi kwa malengo yafuatayo, kwamba mwembe wa kizamani wenyewe ni kwamba huwa unastahimili ukame kuliko huu wa kisasa. Ndio maana tumefanya hivi na tukaleta maeneo haya ambayo kwamba yana ukame, mvua sio nyingi, ndio maana tukafanya hivi kwamba iwe budding. Kwa kitendo hicho kinaitwa budding.
I say, hawa ASA ni wataalam sana. Hiyo kazi ya budding Wametengeneza miembe chotara, kwamba unachukua miembe yetu kama ile ya asili, inakaa ipate mvua isipate mvua, jua liwake, miembe ipo. Alafu wakaikata kule juu, wakaeka mwembe wa kisasa. Kwa ule mwembe wa zamani kazi yake kulisha mwembe wa kisasa, mwembe wa kisasa unatoa matunda kama kiwanda. Nadhani ifikie mahali Mheshimiwa Charles Mwijage, katika hii Tanzania ya viwanda, hata ikifikia mahali mtu ana shamba kubwa linazalisha mazao mengi kabisa, liitwe kiwanda cha uzalishaji wa mazao ghafi. Tunakwenda katika Tanzania ya viwanda. Tunamalizia kwa mkurugenzi, una lipi la kumalizia? Tumeona mambo makubwa ambayo yanafanywa na ASA, una lipi sasa la kueleza Watanzania, wadau wenu na Watanzania kwa jumla kuhusu ASA?
Langu kubwa ni kwamba ASA ni wakala wa serikali na tuko kwa ajili ya kumsaidia mkulima wa Tanzania, mkulima mnyonge kabisa, na ndio maana tunajitahidi kwa mbegu zinazopatikana, bei itakayokuwepo ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia mkulima. Niombe tu labda watu ambao wanajaribu kunadi mbegu zao, tunadi mbegu, lakini tusitumie fursa hiyo yani kuwapoteza wakulima kwa kujaribu kuambia labda mbegu za ASA sio nzuri au hazipatikani, lakini uhakika ni kwamba tupo na tuna vituo na tunafanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkulima wa nchi anapata mbegu bora. Kwa hiyo karibuni sana ASA, na namba zetu za mawasiliano zipo, popote ulipo tunajitahidi kuwepo.
Asante sana. Sasa wale mnaoangalia kipindi hiki kokote mliko, hata kama baba hayupo, mama we mtoto upo, chukua kalamu, andika hii namba unayoiona na kumsisitizia baba, jamani, mkienda kununua mbegu anza kuulizia mbegu ya ASA, na ukiambiwa mbegu ya ASA haipo, apige ile namba, mnasema nyinyi mko wapi, mnataka mbegu za ASA, ili mbegu za ASA ziwafikie Watanzania wote, tupate mazao bora, tutoe mazao bora, tuingie kwenye Tanzania ya viwanda inayotegemea kiwanda cha kilimo. Kwa nchi ambayo inategemea kilimo, ukizungumzia viwanda ina maana ni viwanda vya kilimo. Kwa hiyo tuwekeze katika sekta ya kilimo kuanzia kwa mbegu bora, tupate mazao bora, tutengeneze viwanda vya kuongeza ubora wa yale mazao yetu. Na kwa maneno hayo mazuri kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Anthony Mtaka, kabla sijamaliza kipindi hiki lazima niseme kweli, huyu bwana Mtaka na timu yake, kamati ya maandalizi, kiukweli kabisa wamefanya kazi kubwa sana. Ingekuwa ni amri yangu, kwa vile mawaziri na waziri mkuu, majaji na jaji mkuu, hawa wakuu wa mikoa nao sasa wawekewe mkuu wa wakuu wa mikoa. Sifa za mkuu wa wakuu wa mikoa ni yule mkuu wa mkoa ambaye atafanya mambo makubwa ili wakuu wengine wote wa mikoa wafuate mfano ule ule kama yanaofanyika. Haya au shughuli iliyofanyika hapa Simiyu ndani ya viwanja hivi vya Nyakabindi si shughuli ya mchezo. Mtaka na timu yako yote, kamati ya maandalizi, hongereni sana. Tukutane kesho basi katika kipindi cha mwisho kabisa cha Nane Nane na PPR kutoka katika uwanja huu wa Nyakabindi hapa Simiyu Bariadi, katika maonyesho ya Nane Nane. Asanteni na kwaherini.